Kwamba uniongoze unipeleke sehemu fulani. Kwa hiyo yule kiongozi lazima awe anajua njia, ndio atakuwa na uhakika wa kumfikisha salama yule kipofu. Na Yesu kwenye ile Yohana 14 anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa hiyo Yesu ana sifa ya kufuatwa. Haleluya. Lakini kiongozi lazima awe na sifa, kwa sababu anaijua njia, lazima awe na sifa ya kuonyesha njia kwa usahihi, kwa sababu njia anaijua vizuri. Kwenye Mithali anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa ile njia ni njia za nini? Za mauti. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo kuna kukosea njia, lakini hutakosea njia kwa sababu una kiongozi aliye sahihi. Ndio maana kwenye kitabu cha Nabii Isaya, Nabii Isaya anasema kutakuwa na njia, wasio safi hawatapita njia ile, lakini wale watakaopita ile njia, ijapokuwa wataonekana kama ni wajinga, lakini hakuna atakayepotea. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu tayari kuna kiongozi anayejua njia ambaye ni Yesu. Na ndio maana Mtume Paulo anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Hapo anaonyesha sifa za kiongozi anayetakiwa kufuatwa ni yule ambaye anamfuata Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini sifa za kiongozi pia awe ni mtu ambaye na yeye anatembea katika ile njia, sio kuonyesha tu njia. Yesu akawaambia waandishi na Mafarisayo, anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo, kwa sababu mnawabebesha watu mizigo mizito, lakini ninyi hata kwa kidole chenu hamwezi kugusa. Unajua sasa hivi hao viongozi vipofu ni wale ambao wao wenyewe hawafanyi, wanawaambia tu watu, lakini wao hawawi vielelezo. Wakati wao wanatakiwa kuwa kielelezo, waonyeshe njia. Na wanasema fuata ninachokihubiri, usifuate matendo yangu. Hao ndio viongozi vipofu, kwa sababu wao wenyewe hawatembei katika ile njia, wanakuwa kama wapiga debe. Kuna mwimbaji Kenya anasema usiwe kama mpiga debe anayesema twende kisha anabaki nyuma. Naona wapiga debe wao wanakaa kwenye basi ndani mle, unafikiri na wao wanasafiri. Wanasema twendeni twendeni mahali fulani, lakini gari ikitaka kuondoka wameshuka. Abiria wa kweli wasafiri wanaonekana. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini jambo jingine tunaloliona ni hatari ya kipofu kutumbukia shimoni, kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Wakristo wenye uhusiano mzuri na Mungu. Nimeweza kuambia kuna Wakristo wenye uhusiano mzuri na Mungu duniani au ambao ni asilimia 20. Kuna uwezekano mkubwa wa Wakristo wenye uhusiano mzuri na Mungu kuwasaidia vipofu wasiende jehanamu. Yaani huo uwezekano upo. Kuna uwezekano mkubwa.
Mstari wa 3 anasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao. Ni bora kwa sababu gani? Wapo hapa duniani, wana uwezo, wana sifa za kuongoza vipofu wa kiroho na wa kimwili wasiende jehanamu. Nakumbuka mahubiri ya Bonnke mwinjilisti ambaye ameingia utukufuni, alihubiri siku moja, anasema mbinguni kujae, kuzimu pawe patupu. Alikuwa na maana kwamba upo uwezekano wa kuwazuia hawa vipofu wa kiroho wasiendelee kwenda kuzimu. Upo uwezekano wa kuwazuia na kuwasaidia. Wengine ni ndugu zetu, na siku ile ya mwisho watakuja kutulilia kwamba wewe hukuniongoza. Ndio maana kwenye Ezekieli anasema unapomwona mtu mbaya alafu kamwacha, usikemee uovu wake, usimuongoze katika njia ya haki, damu yake yule mtu itatakiwa mikononi mwako. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo jambo la kutia moyo, kama Mungu tu ameendelea kuniacha mimi na wewe, kama Yesu ameendelea kututetea sisi, hatukukatwa, tumeendelea kubakia hapa duniani, basi tumebakishwa hapa duniani ili tu tuweze kuwaongoza vipofu katika njia ya haki, waweze kumjua Mungu na wasiende jehanamu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na tusipofanya hivyo, hakuna namna nyingine ya kuwasaidia. Tumeona Kornelio, ilibidi yule malaika aliyetumwa kwake ilibidi ampe maelekezo kwa mtu atakayemsaidia. Vipofu wanahitaji mtu atakayewasaidia, na mtu huyo ni wewe na mimi. Yule mgonjwa aliyekaa pale birikani kwa muda wa miaka 38 alihitaji mtu wa kumtia birikani. Anasema mimi sina mtu wa kumtia birikani. Kila ninapojaribu mtu mwingine anapita mbele yangu. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wanahitaji kuongozwa. Na ndio maana Yesu anasema mavuno ni mengi, bali watendakazi ni wachache. Lakini jambo la nne ambalo lipo kwenye ile Kumbukumbu la Torati 27:18 ni kwamba anasema tunaona laana kwa Wakristo wenye uhusiano mzuri na Mungu kwa kushindwa kuwaonyesha vipofu njia. Anasema, narudia kusoma ule mstari. Anasema na alaaniwe ampotezaye kipofu akakosa njia, na watu wote waseme amina. Mungu atusaidie sana. Kwenye Kumbukumbu la Torati anaonyesha unapotii agizo la Mungu unapokea baraka, lakini unapoasi neno la Mungu au agizo la Mungu Unapokea laana. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema, hawa Wakristo 20%, kama na wewe ni mmojawapo kati ya hawa Wakristo, ni kweli una uhusiano mzuri na Mungu, lakini Mungu amekuacha hapa duniani ili uweze kuwaonyesha vipofu njia. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kama utafanya wajibu wako, wale vipofu wataweza kuona njia, kama ilivyokuwa kwa mtumishi wa nani? Wa Elisha. Macho yake yalipotiwa nuru, hofu na mashaka zikaondoka, akawa na amani. Lakini pia matokeo ya vipofu kuonyeshwa njia ni kujua na kuifahamu kweli na kuwekwa huru na kweli. Kwenye ile Yohana 8:31-32 maandiko yanasema kwamba Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Unaona yule towashi baada ya kuifahamu kweli, maandiko yanasema baada ya kufafanuliwa na Filipo akaelewa yale maandiko, wakafika mahali ambapo kulikuwa na maji. Yule towashi akasema nimeelewa na nimeamini, kwa sababu maandiko yanasema kwa maana kwa moyo mtu huamini. Akawa ameamini lile neno kwamba Yesu alikuja. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Ndiye mwana kondoo wa Mungu aliyechukua dhambi zake yule towashi. Baada ya kufafanuliwa akaamini. Na maandiko yanasema kwa maana kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo akakiri kwa Filipo, akamwambia tumefika mahali ambapo pana maji, mimi nimeshaamini. Ni jambo gani, ni kitu gani kitanizuia mimi nisibatizwe? Sawa? Haleluya.
Amen.
Filipo anamwambia sharti ni moja tu. Kama umeamini kwa moyo wako wote, inawezekana. Haleluya.
Amen.
Hakuna kitakachokuzuia, ili mradi tu uamini kwa moyo wako wote. Ili mtu aweze kuokoka, anatakiwa tu aamini neno la Mungu kwa moyo wake wote, aamini kazi ya Yesu Kristo pale msalabani, kwamba alienda pale kwa niaba yake. Ni hilo tu. Watu wengine wanasema si ubatizo wa maji mengi. Ni vitu hiyo, hayo mambo ya ubatizo ni baada ya kuamini. Tunaona hata huyu Filipo baada ya kuamini ndio akauliza kwamba ni kitu gani kitanizuia nisibatizwe. Lakini kilichoanza ni imani. Kanuni ya kuokoka, tunaposema mtu ameokoka ni pale tu amesikia neno la Mungu, amesikia Injili, akaamua kuamini. Na imani huja kwa kusikia. Kusikia nini? Kusikia neno la Kristo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ndio kanuni tu. Kanuni ambayo mtu yoyote anaweza akafanya. Hayo mambo mengine yanafuata baada ya.
Amen.
Ndio maana hata Biblia inasema aaminie na kubatizwa.
Amen.
Unaanza kuamini alafu ndio ubatizo unafuata.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kwa sababu baada ya kuamini ndio utaifahamu kweli. Na hiyo kweli itaendelea Weka huru, na unapowekwa huru, matokeo mengine unaendelea kutembea katika njia sahihi. Na wewe unapoendelea kutembea katika njia sahihi, unakuwa na sifa sasa, unakuwa Mungu anakuinua na wewe unakuwa na sifa ya kuwaongoza wengine. Ndio maana kwenye Danieli anasema wale wanaowaongoza wengine watang'aa kama mwangaza wa anga, kwa sababu tu ya kuwaongoza wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Unawaongoza wengine kwa kuwaonyesha njia sahihi, kama vile Filipo alivyoweza kumwongoza yule towashi njia sahihi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa tutagusia kidogo kwenye kiini sasa, alafu tutaendelea wakati mwingine Mungu akitupa neema. Sawa? Tunaenda kwenye kiini. Kuna mambo ambayo yanawezesha au kuna mambo ambayo yanaweza kumsaidia mwongozaji au yule kiongozi. Kuna mambo ambayo yanaweza yakamsaidia yule kiongozi ili aweze kumsaidia kipofu asitumbukie shimoni. Kama ambavyo tumeona kwamba kiongozi ni lazima awe na sifa, na sifa zake sasa zinatokana na haya mambo akiwa nayo. Kuna mtu ananielewa? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la kwanza ni kuelewa kusudi la Mungu kuachwa duniani baada ya kuokolewa. Mungu atusaidie sana. Nisikilize vizuri. Maandiko yanasema kilichomfanya Yesu akaacha utukufu kule mbinguni akaja hapa duniani alikuwa na kazi moja tu. Anasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ndio ilikuwa kazi iliyomleta Yesu Kristo hapa duniani. Ndio maana akaenda pale msalabani akafanya hiyo kazi, akasema imekwisha. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Sasa kazi si ilikuwa imeisha. Kwa hiyo yeyote tu mtu ambaye angeweza kumpokea, na maandiko yanasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake, ndio wale waliaminio jina lake. Yaani sasa ingekuwa kila tu mtu anayemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, si kazi iliyomleta Yesu ya kuokoa, akishaokolewa sasa anabakia nini huko? Kwa sababu kumwacha mtu aliyeokolewa kwenye mazingira ya hatari ni sawasawa na kumwacha mtoto mchanga, yani awe tu anazurura zurura bila kuwa na mwangalizi, bila kuwa na mtu wa kumwangalia. Sasa ingekuwa kwenye hatari. Kwa hiyo kama ingekuwa Yesu tu amekuja tu kutuokoa, basi kila ambaye angekuwa anaokoka anachukuliwa anaenda mbinguni. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona baada ya kuokolewa Yesu aliendelea kutuacha hapa duniani. Duniani mahali ambapo pana hatari nyingi.
Kuna hatari ya kurudi nyuma. Ndio maana kuna maandiko ambayo yanasema kuna watu ambao walirudi nyuma na wanafananishwa na mbwa ambaye ameyarudia matapishi yake. Wanafananishwa na nguruwe aliyeoshwa akawa safi, lakini akarudi kugaagaa tena kwenye matope, kwenye uchafu. Mungu atusaidie sana. Na tunaona Yesu anapomwokoa mtu anakuwa na malengo mawili. Lengo la kwanza, ili asitumbukie shimoni kama ambavyo tumeona. Sawa? Asiende jehanamu. Kwa sababu sehemu nyingine Yesu anasema jehanamu haikuwekwa kwa ajili ya wanadamu, ila aliwekewa shetani na malaika zake. Ila kuna watu watakaoenda jehanamu kwa sababu ya kufanya urafiki na shetani, kumkumbatia shetani na kazi zake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kusudi la pili ambalo Yesu analo kwa mtu baada ya kumwokoa ni kumtumikia. Na ndio maana kwenye ile Yohana 17 kwenye maombi ya Yesu aliyokuwa anawaombea wale waliomwamini na wale watakaomwamini, yaani mimi na wewe, tayari Yesu alishatuombea kabla ya kuondoka hapa duniani. Anasema siombi, anasema Baba, siombi uwatoe hawa walioamini hapa ulimwenguni, kwa sababu nina kazi nao, bali ninachokuomba, ninaomba uwalinde, na mimi mwenyewe najiweka wakfu kwa ajili yao, ili waweze kutakaswa wakiwa hapa duniani. Ni kweli hapa duniani kuna mambo mengi yanayoweza yakasababisha kurudi nyuma, lakini kwa sababu nina kazi nao, ninaomba uwawekee ulinzi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua wewe unalindwa kuliko hata rais wa Marekani. Ni kwa sababu hujajua tu. Ulisikia rais wa Marekani anayetaka kugombea Donald Trump alikosokoswa. Lakini wewe una ulinzi mkubwa kama vile Elisha alivyoona. Ni kwa sababu hujafunuliwa tu. Na kama uamini, muombe Mungu akufunulie. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ili uweze kuwasaidia vipofu ambao tayari tumeshaona huko tulikotangulia kwamba dunia ina vipofu wengi wanaohitaji msaada. Kuna vipofu wengi kwanza wa kiroho wanaohitaji msaada. Na Mungu tumaini lake ameweka kwako. Sasa huwezi ukawasaidia hawa kama hutaelewa kusudi la wewe kuachwa hapa duniani. Sijui kama unanielewa. Mungu amekuacha hapa duniani. Kuna mambo mengi ya kukatisha tamaa. Kuna mambo mengi ya kuvunja moyo. Lakini Mungu anajua pamoja na kuwepo hayo mambo mengi ya kuvunja moyo na kukatisha moyo tamaa watu, lakini Mungu anaangalia kusudi lake. Na ndio maana Mtume Paulo sehemu nyingine anasema tuna dhiki nyingi, lakini hatusongi. Tunakata tamaa lakini hatukatishi tamaa. Tunaendelea. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Unajua, unatakiwa uelewe vile Mungu alivyokuumba pia. Sawa? Haleluya. Mwanadamu ameumbwa na nafsi tatu, lakini zinazofahamika kuelezea kirahisi ni nafsi mbili, mwili na roho. Sawa? Hiyo nafsi nyingine inahusika na ufahamu na akili, kwamba mwanadamu ameumbwa, ametofautishwa na wanyama na vitu vingine kwenye akili, kwenye ufahamu. Sawa? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini kwenye hivi vitu viwili vinavyofahamika, mwili na roho, ndivyo ambavyo nitaweza kuelezea vizuri. Ndio maana mtu anapokufa, ule mwili tunapoachiwa pale, hatusemi huyu ni fulani, kwa sababu kuna kitu kimeondoka. Kibiblia, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kibiblia, Biblia inasema kwamba kuna mtu wa ndani na kuna mtu wa nje, inner man na outer man. Sawa? Mungu atusaidie sana. Ni roho. Haleluya. Ndio maana maandiko sehemu nyingine anasema ingawa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Kwa hiyo huu mwili unaweza ukachakaa kwa magonjwa, kwa umri na vitu vingine. Sawa? Huyu ni mtu wa nini? Wa nje, ambaye Biblia inasema kwamba mwili huu ni jumba au hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo roho au mtu wa ndani anahusika na jambo la kiroho. Tuko pamoja? Na kwa sababu huyu mtu anahusika na vitu vya kiroho, ndio anajazwa sasa. Mungu anamjaza vitu vya kiroho yule mtu wa ndani. Ndio maana tunasema neno ni chakula. Ni chakula kinachomwezesha yule mtu wa ndani kuwa na afya nzuri. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo anajazwa. Huyu mtu wa ndani anajazwa neno la Mungu. Na baada ya kujazwa neno la Mungu, anakuwa na wito sasa wa kukamilisha. Baada ya kujazwa vitu vya kiroho, anakuwa ni chombo sasa. Kwenye ile Timotheo wa pili 2:21 anasema hivi, nianze 20. Anasema basi katika nyumba kubwa vimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima na vingine havina. Basi sikiliza huo mstari wa 21. Anasema basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaona kusudi la Yesu kumwacha mtu ambaye ameokoka hapa duniani, kumwacha aendelee kuwapo ni kumfanya chombo chenye heshima kinachofaa kwa kazi njema, chombo ambacho kina uwezo wa kuwaongoza vipofu mahali pazuri, chombo chenye uwezo wa kuwaongoza vipofu wa kiroho wasiende kuzimu.
Waweze kwenda mbinguni. Na wewe ni chombo cha Bwana. Haleluya. Ndio maana Mungu amekupa neema ya kusikia ujumbe huu. Wewe ni chombo. Ukusikia huu ujumbe kwa bahati mbaya. Wewe ni chombo kiteule kwa ajili ya Bwana. Kama ilivyokuwa kwa Sauli wa Tarso. Haijalishi hali unayoipitia, lakini wewe ni chombo kiteule kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Ndio maana umepata neema ya kusikia ujumbe huu. Lakini tunapoangalia mtu wa nje, mtu wa nje ni mwili. Huu mwili unahusika na jambo la kiroho pia. Ndio maana kwenye wa Korinto wa kwanza 3:16-17 anasema, hebu tusome hapa. Wakorinto wa kwanza 3:16-17 anasema hivi: hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu? Hamjui ninyi mmekuwa nini? Hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Unaona? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Sawa? Unajua huu mwili wenyewe umebeba mtu wa ndani. Sawa? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu umebeba huyu mtu wa ndani, mwili na wenyewe unahitajika katika kukamilisha lile kusudi la Mungu. Ndio maana ukisoma kwenye Yohana 1:14 anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na nini na kweli. Kwa hiyo unaona hata Yesu ili aweze kukamilisha kusudi lake hapa ulimwenguni akavaa mwili. Bwana asifiwe sana. Na ndio hiyo sasa kwenye Yohana 17 mstari wa 15 mpaka 20 tunaona kile ambacho nilikisema cha kubakishwa hapa duniani. Tasoma hapa. Anasema, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali walinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili nao watakaswe katika kweli. Unaona? Ndio maana tumeachwa na hii miili inayougua, miili inayoona njaa, miili yenye matatizo mengi, miili inayochakaa. Lakini ni kwa sababu tu wito wetu unatuhitaji tuweze kukamilisha kusudi la Mungu tukiwa katika miili hii. Lakini ukisoma kwenye Wakorinto hii sura ya 15 anazungumzia sasa baada ya maisha haya kuna miili mingine ya utukufu ambayo tutapewa. Wale ambao watakufa wataingia utukufuni kabla ya parapanda ya kupigwa. Lakini na wale ambao watakuwepo wakati parapanda itakapolia, itakapopigwa, parapanda itakapopigwa, Yesu atakapokuja kunyakua kanisa lake. Maandiko yanasema sisi tulio hai, tuliosalia, tutabadilishwa, tutapewa miili mingine yenye utukufu, sio hii miili ya kufa, hii miili ya anguko.
Ndio maana maandiko yanasema, Mtume Paulo anasema kwenye hiyo wa Korinto, anasema sharti huu uharibikao, huu mwili wa kufa uvae kutokuharibika. Kwa hiyo tutapewa miili mingine. Ndio maana anasema nyama na damu haziwezi kurithi nini katika ufalme wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tukija tutaendelea kuangalia mambo mengine yanayowezesha, lakini tushike hilo moja ambalo nimeweza kulitaja kwamba ni vizuri kila mmoja wetu aliyeokoka aelewe kwa nini Mungu amemwacha hapa duniani, aelewe kusudi la Mungu ni nini katika maisha yake. Na tumeona kwamba kusudi la Mungu kutuacha hapa duniani ili tuweze kumtumikia yeye. Ndio maana maandiko yanasema sehemu nyingine, hata Daudi baada ya kulitumikia kusudi lake akalala na babaze. Wakati ambapo Mungu anatupa uhai, tukumbuke kwamba huo uhai anaotupa ni kwa ajili ya kumtumikia yeye, kwa ajili ya kutimiza kusudi lake jema. Na Mungu alibariki neno lake. Haleluya. Haleluya. Tusimame kulipokea hili neno. Tuweze kusema sala hii. Tumwambie Mungu ili aweze kutusaidia, kwa sababu Mungu ameleta neno hili akiwa na kusudi. Na amesema neno lake halitashuka bure, litafanikiwa na kutimiza makusudi yake. Hebu tuende kwa unyenyekevu mbele za Mungu, mwambie sala hii kwa kumaanisha, na Mungu anayeona moyo wako atakujibu. Kuna kitu cha tofauti kitatokea katika maisha yako. Haleluya. Tuseme, Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, siku njema uliyoifanya, nasi tunaifurahia na kuishangilia. Tunakushukuru kwa neno lako lililo hai, lililokuja kutusaidia na kutukumbusha wajibu wetu wa kuwepo hapa duniani, kwamba umetuacha ili tuweze kuwa msaada kwa watu wengine, msaada wa kiroho na msaada wa kimwili pia. Mungu mwema, tunakushukuru kwa sababu unathamini sana misaada tunayoitoa. Ndio maana siku ile utatuambia, "Njooni mliobarikiwa, kwa sababu nilikuwa na njaa mkanipa chakula, kwa sababu nilikuwa mgonjwa mkaja kunitizama, kwa sababu nilikuwa mfungwa mkaja kuniona." Ndipo Bwana tutakaposhangaa kwa kile ambacho utatupatia. Tuwezeshe Bwana katika muda huu mchache uliotupa wa kuendelea kuishi hapa duniani, tufanyike baraka kwa wengine, tuwaongoze wengine katika njia ya haki, wasitumbukie kwenye shimo, kwa sababu umetupa macho ya kuona kupitia neno lako. Tunaona, tupe utayari wa kuwasaidia watu wengine, tuwezeshe tuweze kuwasaidia watu wengine kama ilivyokuwa kwa mtumishi wako Ayubu alivyoweza kuwasaidia watu kabla ya yale majaribu kumkuta. Na Mungu, inawezekana sisi pia Majaribu yanayotuzuia kusaidia wengine. Mungu, tunaomba ukatusaidie kwanza sisi, ukafanye mlango wa kutokea kwa kila jaribu ambalo tunalo, kwa kila mapito ambayo tunapitia, ili Bwana tuweze kufanyika msaada kwa watu wengine. Tujalie kuwa na afya kama vile roho zetu zinavyofanikiwa, kwa sababu ni mapenzi yako kama roho zetu zinafanikiwa na afya zetu zifanikiwe pia. Tunaomba tukiamini ya kwamba wewe Mungu umesikia na utatusaidia. Kama kuna kikwazo chochote ambacho tuliingia nacho kabla ya ibada mahali hapa, tunapoondoka kitakuwa kimeondoka kwa jina la Yesu. Na kama unaamini, mshangilie Mungu zaidi na zaidi na zaidi. Mshangilie Mungu zaidi na zaidi. Mshangilie Mungu zaidi na zaidi. Haleluya. Piga kelele, mshangilie Mungu zaidi na zaidi. Haleluya, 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 haleluya. Nami nitawatamkia maneno haya ya baraka. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda. Atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili. Tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tushirikiane kusema neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Na Mungu awatendee mema. Amen. Haleluya.